Inakuwa ni ya mara kwa mara wakati wote. Tusisubiri tu ni mpaka ule wakati wanakuja wenzetu wa CAG au kwenye vikao rasmi ndio tunayaibua sasa. Mwisho wa siku mtakuta hatui na sifa nzuri. Alafu sisi kwetu bado tuna approach, ni wai pia kushia kidogo na waziri wangu, waziri wa TAMISEMI, kwamba sijui ni nani alisema tuwe tunakusanya with limits. Nikikuuliza wewe mtu wa Kinondoni unasema mimi naweza kukusanya bilioni 57. Wewe unakuwa umejuaje kwamba unaweza kukusanya bilioni 57? Najua technically mnatumia utaalamu, lakini unakuwa umejuaje? Kwa sababu biashara zina dynamics. Na kama zina dynamics, maanake ni kwamba haiwezi kuwa static. Lazima kunakuwa kuna behavioral pattern inayo move, inayojongea. Sasa kama kunakuwa kuna tabia inayojongea, automatically ni kwamba unachokifanya ndio mwisho wa siku mnasema nimekusanya 105%. Na sijui ni nani ana accept 105%, na unakuta anaye present ni mtu pia wa hesabu. Hasa unajiuliza 105% ni kitu gani hicho? Yani 105%, kwa sababu asilimia ni 100. Hii 105% sijui huwa inatoka wapi? Na anaye present ni mtu wa hesabu. Sasa hii bwana, 105% ni nini sasa? Kwa lugha nyepesi ni kwamba makisio yako yalipaswa kuwa above ili ukusanye at 100% or less. Sasa kwa sababu na sisi tumegota kwenye hizo percent, imefika kipindi, kwa hiyo itafika kipindi tumekusanya 504%. Sasa 504 ni asilimia ya wapi? Sio, mnaelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo ndio ile huwa tunasema tunajitekenya alafu tunaanza kucheka. Yaani unajitekenya mwenyewe alafu unacheka we, alafu unaacha tena. Ndio hii kwamba nikusanye mpaka shilingi 200, alafu nikishavuka hapo ndio tunakuja 101%, 102% ambayo haipo kwenye hesabu. Kwa hiyo thinking inakuwa ni inversely proportional. Inakuwa unarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Lakini jambo jingine pia ni kwamba ni muhimu pia kuzishughulikia hizi hoja zote ambazo zimeibuliwa na ofisi ya CAG. Na kama nilivyosema pia kutoka pia kwa internal auditors, lakini pia kwenye ofisi ya CAG, hizi hoja ni muhimu sana kuzishughulikia kwa haraka sana. Na ndio maana hii ripoti ikishawasilishwa, mimi mpaka kuna wakati, unajua sisi ambao pia wao tunaomba kura, huwa wakati fulani pia tunaathiriwa sana pia na ripoti ya CAG inavyosomwa. Watanzania wengi mkiangalia hata hii ripoti ambayo imewasilishwa, wanajua kabisa kwamba sasa kumepigwa mabilioni. Sio kama mnanielewa? Lakini ukiangalia in actual fact, ile ni presentation tu ya kwanza ambayo inakupigia kengele kuandaa documents. At the end of the day wanaidiscard, wanaifuta ile hoja, inakuwa hamna na haibaki tena kwamba kuna mabilioni yamepigwa. Sasa mara ya pili ukiapia before the mass, ukija tena kuanza kujitetea kwamba sio ile bilioni 2 bali ni milioni tu 100 ambazo hazikuwa na risiti, wote mnaonekana ni wezi. Sasa nafikiri for political survival na vitu vingine, labda sijui itafutwa approach ambayo inawezekana pengine kuwa na the better approach, ama a better approach ni sisi kuzuia kabisa nini hoja, ili huyu mzee akifika pale yote yawe smooth, ili kinachokwenda kule kuwasilishwa kisioneshe nini dosari za aina yoyote. Leo hii Watanzania wote wanajua kabisa kwamba mabilioni yamefanyaje, yameshapigwa yale mabilioni. Sasa kesho kirudi ni jambo ambalo huwezi hata kunani. Mahali pengi pia anatoa mfano ni kama ili swala bandari. Swala bandari kilichotokea ni kwamba tumeruhusu wakati fulani waongo watangulie mbele, alafu wataalamu wanakuja nyuma. Kwa wataalamu kila wakitaka kufurukuta watangulie mbele, uongo umekwisha tawala mbele. Lakini uzuri wa uongo mara nyingi unakwenda haraka, unakufa haraka. Yaani ni kama ingekuwa kwenye uzazi ni mbegu X na Y. X ni uongo, Y ni ukweli. Y inakwenda taratibu, inachelewa kufa. X na kinakwenda haraka kimbea, kinakufa haraka. Na kinakufa haraka.
Sasa na kwenye uongo ni hivyo hivyo. Uongo na safiri kama umeme. Halafu nakuja ukweli unakuja taratibu, ndio unakuja kutengua. Kwa hiyo hata ninyi wenzangu hapa, waheshimiwa madiwani, endeleeni pia kuelimisha Watanzania wenzetu wasipende kudakia vitu ambavyo havifahamiki. Tanzania imeibuka tabia ya watu kuwa wataalamu kwenye kila sekta, jambo ambalo si sahihi. Likiibuliwa la barabara, wataalamu. Ikiibuliwa udaktari, wataalamu. Ikiibuliwa sijui kitu gani, wataalamu. Mambo sijui gani, wataalamu. Jana nimeona kuna sijui Muhimbili sijui wamepeleka sijui wadada sijui kutoka Sudani. Nimeona watu wanaibuka pale na utaalamu. Nimeona mpaka Bongo Zozo anajifanya ameumia, anasema ameumia, anasema anaomba apelekwe Muhimbili. Hii tunakosa seriousness kama taifa. Kwa sababu hata kwenye mambo ya bandari, ndugu zanguni, kinachofanyika ni kile ambacho kilishawahi kufanyika na ambacho hakikutafsirika kama wizi hapo kilipofanyika awali. Wapo wadau ambao walikuwa wanaendesha, na kwamba sasa tunataka tubadilishe mdau wa kuendesha katika teknolojia ambayo iko more advanced. Sasa kwenye kubadilisha tu hapo ndio inakuja Kiswahili cha kwamba bandari mfanyaje imeuzwa. Lakini kuna process nyingi pale. Kuna mambo MOU kuonesha tu ushirikiano huo. Kuna mambo intergovernmental agreement ambayo ndio yanakuja. Kuna mambo ya host governmental agreement ambayo bado hata hajafikiwa. Kuna mambo ya lease and concession agreement bado kabisa hajafikiwa. Sasa ukimuuliza Mtanzania yeye yuko kwenye category ipi? Yaani anaposema imeuzwa ni nini yani hasa labda ukimuuliza. Lakini ukimuuliza kwani wewe mara ya kwanza kabla haijauzwa labda hiyo concept wewe ulikuwa unafaidikaje? Yaani ni nini, labda ulikuwa unaletewa makontena nyumbani au ilikuwa inakuwaje? Ah, unajua wamesema tu imeuzwa. Eleza vizuri, yani be polite tu. Je, wewe ulikuwa unafaidikaje labda? Hebu tueleze. Lakini kwenye mikataba hii inaoneshwa namna mambo yatakavyoboreshwa. Na kama mambo yatakavyoboreshwa, unaposema mkataba huu au mikataba hii haifai, swali ni ya kujiuliza ni kwa nani? Kwa yule aliyekuwa anafaidika kwa mifumo hii au kwa Watanzania wengi? Na kwa sababu mara nyingi sana wakati fulani hata kueleza uongo huwa ni gharama, usishangae pia labda mtu au kikundi kidogo cha watu kikawa kina spoil tu hata kwa kutoa fedha kwamba wewe ongea hiki kwa maslahi mapana ya kwako binafsi. Leo hii ndugu zanguni, huwezi kukataa, ndugu zangu wana Kinondoni, bandari ni means of transport kubwa sana katika ulimwengu. Na sisi Tanzania tumepewa baraka kubwa kuwa at a very strategic location ya kuhudumia more than 6 nchi ambazo ni landlocked countries. Lakini kuhudumia hizo nchi, tukumbuke kwamba sio sisi tu ambao ndio tumekaa kwenye strategic hiyo, wapo pia wenzetu pia ambao na wao wana uwezo wa kuhudumia strategic, wanaweza pia kuhudumia hizo nchi chache. Ukienda South Africa kuna bandari kubwa sana pale ya Durban ambayo pia ina save nchi nyingi sana. Ukienda huko Mombasa kuna bandari nako kubwa sana. Sasa inaposikika kwamba sisi tunataka kuboresha jambo fulani, inawezekana pia likaibua adui wa ndani na likaibua pia adui wa nje, namna ambavyo nchi inaweza kujioperate na kwenda mbele. Kwa hiyo unaweza ukakaa hapo kafikiri kelele hii inatoka Kinondoni, kumbe kelele inatoka kilomita 1498 kutoka ukanda wa bahari. Lakini unaweza ukakaa hapo kasema inatoka Kinondoni, kumbe hata anachoongea na yeye mwenyewe hakielewi. Sasa wakati tuna operate mara ya kwanza haikuwa wizi, wakati tuna operate kwa mara ya pili ni wizi. Si mnaelewa mpaka hapo? Alafu mtu anasema bandari imeuzwa. Hebu niulize, bandari kama bandari hati yake imeandikwa nini? Kama imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa Dr. Samia Suluhu Hassan anapata wapi hiyo legality ya kuweza kuiuza hiyo bandari yenye hati ya Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania?
Si kama mnaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo madiwani mna nafasi kubwa. Vijana wenzetu huko nje wanarithishwa mambo ambayo mwisho mkikaa kimya yanawaathiri hata nyie. Wanasema hili diwani lijizi. Kwa nini haya yameungana kwenye serikali huko, yamebadhiri bandari yetu? Kumbe sio kweli. Na lazima kwa kweli kabisa yamfanyiwe maamuzi makubwa ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Na hii ni uthibitisho kwamba sasa hivi serikali inabidi ianze kujitoa kwenye kufanya biashara. Inaandaa miundombinu, inaweka wabia, wanafanya biashara. Kwa sababu ukifanya wewe kama serikali biashara, kuna wenzetu ambao hawaoni, they don't feel, hawana maumivu. Basi liharibike, I don't care. Lakini kumbe mimi hata kwenye mwendo kasi hii, hata kesho wangesema amepatikana mtu yuko serious, anaweza kuilipa serikali shilingi dash kwa miundombinu tulionayo, akafanya biashara akafuta kabisa adha ya watu ambao wanateseka barabarani, mimi kwangu kwa kweli sioni tatizo kabisa. Lakini leo hii wewe mstahiki meya, nunua greda mpya, nenda kashindane na watu binafsi. Greda lako la serikali in miezi miwili watakuwa wameiba mpaka control box.
Kabisa nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mawaidha ambayo umetupatia siku hii ya leo. Lakini mimi kwa niaba ya watumishi wenzangu ni kuahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi zetu kwa uadilifu mkubwa na kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo tunahitajika kuyatekeleza kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi yangu ni kuahidi kwamba nitakuwa nagonga sana hodi ofisini kwako kwa yale ambayo kidogo nitayaona ni mazito na nahitaji mkono wako, kwa lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja, lakini pia kwa lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba hii dhamana ambayo nilokabidhiwa basi ninaifikisha pale ambapo viongozi wangu natakiwa niwakilishe kwa salama na amani na kwa kuridhia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikushukuru sana sana, lakini kingine nichukue fursa hii pia kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini, kuendelea kuwa hapa Kinondoni. Naelewa kwamba uaminifu huu umekuja kutokana na nyinyi viongozi wangu kuanzia ngazi ya mkoa kwako wewe, lakini pia kwa mstahiki meya, lakini pia kwa waheshimiwa madiwani, jinsi gani tunafanya kazi kwa pamoja kwa mashirikiano ili kufanikisha yale ambao tunatakiwa tuyafanikishe kwa mujibu wa taratibu ambazo zilizoko, lakini pia kuwatumikia wananchi ambao wanategemea sana, ndo ambao mabosi wetu kwa kiasi kikubwa sana katika nchi. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana sana na kuahidi kwamba tutaendelea kupiga hodi kwako. Ziko changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza, lakini tutakufikishia ili sasa kwa pamoja tuweze kupata mwongozo wako.
Wale waheshimiwa ambao kwa siku ya leo wamepata udhuru hawakufika hapa, wamekosa kitu kikubwa sana. Hotuba yako imekuwa ni yenye maelekezo, yenye mafunzo, lakini yenye maono ya mbali kwetu sisi kama wanasiasa, lakini pia na kwa watendaji. Mimi ni kuahidi kwa niaba ya wenzangu waliopo hapa, yote ambayo umeyasema, yakianza na lile la hoja za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, kwetu sisi kama waheshimiwa tutazidisha nguvu ya kusimamia na kuelekeza kila eneo linalopaswa. Tutashirikiana na mkurugenzi pia vile vile kuhakikisha kwamba anawasimamia watendaji wake katika idara ambazo wameziainisha, kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda kama inavyotakiwa ili hoja zisije zikajirudia rudia. Hata sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika vikao vyetu tumezungumza mara kadhaa umuhimu wa kufanya kazi kwa ukaribu na mkaguzi wetu wa ndani. Na sisi tunamuona mkaguzi wa ndani si adui yetu. Mkaguzi ndiyo jicho letu. Mkaguzi wa ndani ndiyo kioo cha sisi kujitazama tupo katika hali gani kwa siku ya leo. Kabla hujatoka hata wewe utaoga, utavaa, utatana nywele, lakini mwisho ni lazima ujiangalie kwenye kioo. Tumelizungumza hilo mara kadhaa, na hata kikao cha mwisho Ambacho tulikaa kupitia hoja hizi ambazo leo tumezileta kwenye kikao, tuliendelea kulisisitiza hilo. Mkaguzi wetu wa ndani yupo, asimame. Tumelisema hilo, na hata Alpha akimwakilisha CAG hapa alilizungumza hilo, namna gani tunatakiwa tufanye kazi sambamba na yule bwana, na hata na yeye mpaka hoja inakuja huku, ina maana ni lazima kwa njia moja ama nyingine imeshindikana kupitia kwa mkaguzi wetu wa ndani. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mwanasiasa na kiongozi, umeendelea kutupa elimu kuhusu mambo yanayoendelea katika nchi. Ni kweli viongozi na watendaji wetu mbalimbali wanahitaji semina, wanahitaji kueleweshwa, wanahitaji kuelimishwa. Hata katika magrupu yetu mbalimbali ya WhatsApp ya ngazi mbalimbali, ambao tu wengine tumo kwenye magrupu karibu 10, 20, unaweza ukaangalia namna ambavyo watu wamekuwa na michango, wakati mwingine ni hasi katika kuunga uongo ambao umekuwa ukizungumzwa against ukweli ambao umeendelea kutolewa na viongozi wa serikali. Lakini tunapompata kiongozi kama wewe ukaendelea kutupa elimu, na kwa kuwa katiba ya CCM inasema lazima ukipata elimu uitumie kwa manufaa ya umma, elimu tuliyoipata leo hapa kwako, sisi wanasiasa na watendaji vile vile twende tukaitumie kuelewesha wale ambao hawataki kuelewa. Lakini tukiendelea kuwaelewesha kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba uongo unakwendaga kwa kasi sana, lakini unakufa haraka. Ukweli unakwenda taratibu, lakini ukiingia kwenye kichwa cha mtu anaelewa. Basi twende tukapeleke ukweli, na kidogo kidogo utaua uongo, na kwa kuua uongo itatuweka na sisi kwenye position nzuri sana. Hapa mjini madiwani wana kazi kubwa. Bahati nzuri na wewe unajua hakuna shida ya mwananchi ambayo diwani anaweza akasema hahusiki nayo. Watu wanapata muda mchache sana kuonana na wabunge. Mbunge anaweza akawa ni mbunge wa Kigoma, lakini anakaa Dar es Salaam, anakwenda kwenye jimbo lake pengine mara mbili kwa mwaka. Lakini diwani akiwa diwani ni diwani wa pale pale, hana tofauti na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo mwananchi kimbilio lake la kwanza ni diwani. Kwa hiyo tuendelee kuwezesha kada hii ili iweze kuwa kada muhimu. Na nikisema kuwezesha, unajua bahati nzuri wewe ulikuwa kwanza kwenye chama, baadaye umekwenda kwenye serikali, lakini ni eneo ambalo linalalamikiwa sana. Tukiwawezesha vizuri makada hawa, kada hii ikapata nguvu, nafikiri anakuja kufunga kikao.